Na mtazamaji wangu, hapa nilipo ni mto ambao unaunganisha upande wa Eremet na upande wa Lopiding katika kaunti ya Isiolo. Na hapa ni maeneo ambayo inaweza kuwa hatari wakati ambapo mvua inanyesha, kwa sababu kama unavyoona kuna barabara ambayo inaunganisha upande wa Lopiding na Eremet na hakuna daraja hapo, ndio watoto wa shule wanafaa kuvukia pale. Mtazamaji, samahani, lakini kwa upande huu kuna daraja ambayo ilijengwa wakati wa mbeberu kama wanavyosema. Hii daraja naelezwa kwamba ilijengwa miaka ya 1930s, na unaona jinsi ilivyo. Kwa hivyo kwa wakazi wa upande wa Lopiding na upande wa Eremet, wakati ambapo wanataka kuvuka na kwenda upande huu mwingine, wakati ambapo mvua inanyesha zaidi, inavuka hata hii daraja ambayo iko hapo wakati maji imejaa zaidi. Kwa hivyo inabidi wale ambao wanataka kuvuka kutoka upande wa Lopiding kwenda upande wa Eremet na wale ambao wanatoka Eremet kuingia katika upande wa Lopiding kuweza kungoja, la sivyo wanaweza kusombwa na maji. Swali ni je, serikali haijaona hii shida ambayo wakazi wanapitia hapa na iwajengee daraja? Ndo swali ambalo nauliza jioni ya leo. Jina langu ni Headmaster Waweru.